JWTZ limepokea ndege ya kijeshi kutoka Falme za Kiarabu Dar es Salaam Februari 4, 2025. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax amepokea ndege ya kijeshi kutoka katika Jeshi la Umoja wa Falme za Kiarabu UAE katika kuimarisha ushirikiano baina ya nchi ya Tanzania na nchi ya Falme za Kiarabu. Akizungumza wakati wa mapokezi hayo, ameshukuru na kusema ushirikiano huo uendelee. Amesema kutokana na kazi kubwa ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuona kwamba ushirikiano baina ya nchi hizi mbili unaimarishwa, ambapo ndege hiyo itatumika katika shughuli mbalimbali ikiwemo kusafirisha viongozi mbalimbali wa kiraia na kiserikali, usafirishaji wa kijeshi na kudondosha askari wa miamvuli. Mashirikiano na yanayoendelea kati ya jeshi letu na jeshi la Umoja wa Falme za Kiarabu, serikali inayoongoza Rais wetu Dr. Samia, ni kudumisha mahusiano mazuri na nchi rafiki. Jeshi letu lipo tayari kutekeleza majukumu yetu ndani na nje ya nchi na kuhakikisha inakuwa salama. Imeongezewa uwezo wa kuweka nchi yetu kiusalama zaidi, amesema Mheshimiwa Tax.
Wapiga picha hapo, mnachukua picha vizuri tu hapa. Usisogee sana karibu. Subirini ili tulieni kwanza. Kisha kaa hapo. Amu.
Kuashiria mapokezi rasmi ya ndege yetu CN235-100M. Naomba sasa.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.